Ya sherehe za utamaduni wa Lamu zimepangiwa kuanza tarehe 22 hadi 25 mwezi ujao wa Novemba. Sherehe hizo ambazo zitagharimu shilingi milioni 13 zitatoa fursa maonyesho ya tamaduni za watu wa jamii mbalimbali katika kaunti ya Lamu. Omar Abdi na taarifa zaidi.
Tamasha la utamaduni wa Lamu huandaliwa kila mwisho wa mwaka katika kaunti ya Lamu. Lengo kuu likiwa ni kuonesha tamaduni za jamii ya Wabajuni walioko visiwani Lamu. Miongoni mwa tamaduni zenye umaarufu katika sherehe hizi ni mashindano ya punda, ngoma za Kilamu, mashindano ya mashua au jahazi, na pia huwa na maonyesho ya namna ya kusaga nafaka kwa kutumia jiwe. Lamu ni miongoni mwa miji ya kale iliyoorodheshwa na shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO kama eneo la turathi za dunia. Mji huu una majumba ya kale yenye milango ya mbao iliyochongwa maua ya kuvutia. Aidha, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha hizi Ghalib Alwi anasema mwaka huu wanatarajia kupokea wageni zaidi ya 50,000 kutoka maeneo mbalimbali ya dunia.
Na kulingana na matayarisho ya mwaka huu yako tayari, na nataka kuishukuru serikali yetu ya county government kwamba wao wanashirikiana na sisi kutokana na mipango ambayo tunafanya na iko tayari. Tushapata wafadhili wa kusimamia mbio za majahazi, mashua, tushapata wafadhili wa kusimamia mashindano ya punda na ya kuogelea pia, na serikali ya county government iko pamoja na chama chetu, tunashirikiana na natumai hii itaweza kuboresha na kuweza kufaulisha hii tamasha yetu ya Lamu.
Alwi amesema kauli mbiu ya mwaka huu ni Tembea Lamu, jambo ambalo litawahamasisha wageni kuwa na uchu wa kuijua Lamu. Omar Abdi, KTN News.